Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtukufu wa daraja Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomea na masala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika mlango wa jamaa, salatu jamaa, katika kipengele kinachozungumzia shuruti salati jamaa, shurutu salati jamaa, sharti za swala ya jamaa. Jana tulikuwa tumezungumzia kwamba katika madhhabi Shafi'i inaswihi kuswali jamaa kwa hali zote, maadam tungamano, maadam nidhamu ya swala za imam na maamuma ni moja, zikiwa zimepishana jamaa haipo. Tukatoa mfano wa kupishana ni kama vile mtu kuswali swala nyingineyo yoyote ile ikiwa fardhi ya sunna, akiswali nyuma ya swala janaza, kwa sababu ina utofauti na swala za kawaida, au akaswali nyuma ya salati kusufi shamsi au kusufi alqamar, hapo itakuwa haiswihi. Lakini kinyume na hivyo inaswihi jamaa kwa hali zozote vile kama tulivyojaliwa kueleza. Leo hii tuendelee na sharti ya tano. Sharti ya tano, alla yukhalifa almamumu alimama fi sunnatin fahishati almukhalafa, kwamba asimkhalifu, yaani asimkengeuke maamum, kumkengeuka imam, kwenda kinyume na imam, kwenda tofauti na imam katika jambo la nini la sunna kwenye swala, ama kwenda kinyume na imam katika jambo la fardhi ndani ya swala, swala inakuwa batil. Kwenda kinyume na jambo lolote la fardhi ndani ya swala, maamuma akaenda kinyume na imam, swala yake inakuwa batil. Lakini kuna mambo ndani ya swala ni sunna kuyatekeleza, ni sunna kuyatekeleza. Kwa hiyo hayo ikiwa atakwenda kinyume kwa hali fulani sio mbaya, lakini kuna sura ni fahisha, ni mbaya zaidi, ambayo haifai mtu kukhalifu. Ndio tunaizungumzia kwamba asimkhalifu maamuma, kumkhalifu imamu wake fi sunnatin, katika sunna fahishatin mukhalafa, kumkhalifu kulikuwa kubaya sana. Haya ni kama vipi kukhalifu kulikuwa kubaya? Anasema vile kasujudi sahwi au sujudi atilawa, kasujudi asahwi au sujudi tilawa. Sasa mukhalafa ni vipi? Imamu huenda amefanya tilawa, maamuma hakufanya, au imamu hakufanya tilawa, sijati tilawa, lakini maamuma akafanya. Hiyo ndio inakusudiwa kwamba sunna umekhalifu sunna, lakini ni fahisha, kubaya. Kukhalifu mwenyewe ni nini? Ni kubaya, kwa sababu unajua kwamba hivi vyote ni sunna na mutabaatul imam fi salati wajib, kumfuata imamu katika swala ni wajib. Yani ule mutabaa, katoka hapa kaenda hapa kaenda huku, yote ni nini? Ni wajibu katika swala. Sasa wewe kwenye jambo la sunna ukakhalifu, kuna sunna nyingine ukimkhalifu imamu wala hazina shaka, mfano ambayo sunna sio fahisha, ili tupate kuelewa zaidi kwenye kipengele hichi. Rafu yadaini fi arba'ati mawadhi', rafu yadaini, Allahu akbar, wakati unaita takbir ihram, Allahu akbar, nenda rukuu, nenda i'tidal, na ukitoka nuhudh mina tashahhud ile kuleta. Sasa hii ni sunna, unaweza ikakupitikia ukamkhalifu imamu, kusahau, maana ilitakiwi jambo ukhalifu imamu amefanya naye hujafanya, hii sio fahisha, unatoa mkhalafa, lakini sio fahisha. Lakini kitendo cha kwamba imamu amesujudu sajdati sahwi, wewe hukusujudu, au imamu hakusujudu hakufanya, maana wewe ukafanya, Ingawa kwenye hali moja tu ya sujudi sahwi katika madhhabu Shafi'i wanaruhusu kwamba sujudu maamumi bisahwi imamihi qabla salam, yani kusujudu maamuma kwa kusahau imamu wake katika ile swala, lakini inakuwa kabla nini ya salamu, hii ya juzu. Lakini sasa athna swala, yani wakati wa kutekeleza swala haitakiwi, inaitwa ni fahisha, yani mukhalafa katika sunna, lakini fahishatin mukhalafa. Kwa hiyo kwamba imam mfano kasoma wasjude waqtaribe, akaenda kusujudu moja kwa moja, alafu ukabakia hapa hapa, hiyo inaharibu jamaa, yani jamaa utakuwa hauna tena pale. Au imam yeye wasjude waqtaribe hakuenda, wewe ukaamua bwana, hapo kuna sujudi tilawa bwana, mbona hajafanya? Wewe ukaamua ukaenda moja kwa moja, hiyo inaitwa yani ni mukhalafa fahisha. Umekhalifu jambo ni sunna, lakini maana kuleta sijudi tilawa katika swala ni sunna na kuleta sijudi sahwi pia ni sunna. Imamu asahau atakaposahau makosa yake, lakini kama hajaleta haibatilishi swala. Sasa wewe ukawa umefanya mukhalafa kinyume chake, au mfano imamu ndo kashasahau, lakini labda wewe hujarealize, mama amesahau nini bwana, mbona tupelekesha tu, wale nitulie kwanza amalize tutoe salamu. Itakuwa pia swala yako nini ni hujapata jamaa, tuktabu furada. Na ukiambiwa kwamba umekosa jamaa, kuna kitu kubatilika sala kitu mbali, na kuna kitu kukosa ile fadhila ya jamaa. Kwa hiyo kwa kufanya mukhalafa kama huu ambao unaitwa kisheria ni fahisha, basi utakuwa umekosa nini? Utakuwa umekosa fadhila ya jamaa, tuktabu salatuka furada, utakuwa unaandikiwa swala yako wewe kwamba umeswali nini? Umeswali peke yako. Hii ndo masala ilivyo. Hivi ndio masala ilivyo. Narudia, ama ukifanya kwenye nguzo, kwenye fardhi, kwenye jambo lolote, lakini qasdan ukakusudia kumkhalifu imam, hapo inakuwa sala yako batil. Sio kwamba masala ya jamaa na kutokusihi jamaa na peke yako, inakuwa ni from beginning ni swala ni batila. Asadisu, sharti ya sita kusihi jamaa ni an yutabi'ahu. Asadisu, katika sharti ya kusihi jamaa, an yutabi'ahu, yani maamum amfuate nani? Imam, katika kila hali, kila eneo, isipokuwa kwenye nini? Kwenye ziada, kwenye ziada au nukusan, kupunguza, au simfuate imam. Utamtanabaisha kwenye eneo la kutanabahi. Kama hakutanabahi, basi ufanye vile yakini yako imejengea, pamoja unamfuata imam na utapata fadhila ya jamaa, lakini umefanya kwa ukamilifu. Kama yeye naye atapata fadhila ya jamaa kwa sababu hajafanya kwa qasdan, amefanya sahwan labda. Kwa hiyo hiyo hali tu ndiyo unaweza ukaenda ukitomfuata imam, lakini kuanzia pale takbiratul ihram ukishaingia, basi katika moja ya kusihi jamaa an yutabi'ahu, amfuate imam. Fa in takhallafa anhu, sasa akiwa ameenda kinyume ya kumfuatisha imam, manake labda kuna nguzo, kuna jambo lolote, tukio lolote ndani ya swala, akaenda kinyume ya kumfuatisha imam, aitaakhara anhu, akawa amechelewa. Sasa kumewekwa vipengele maalum, kuchelewa kwa muda gani, kwa kiasi gani. Kwa madhhabu Shafi'i kwamba akiwa ametaakhara anhu biruknaini fi'liyaini au taqaddama alayhi bihima, au ametangulia kwa hizo nguzo mbili za vitendo. Lakini kufanya hivyo huyu mtu hana udhuru wowote, labda sababu kuna mtu ana udhuru mzito wa kisomo, kuna mtu ana udhuru labda wasiwasi, anasoma anaona bado hajasoma, hii ni udhuru. Batiul qiraa, ni mtu mzito wa kusoma, hizi ni udhuru. Ameghafilika labda ile sengine akili yake imehifadhi sauti ya nini, ya imamu, zile intiqalat, huenda amesikia Allahu akbar, kumbe imamu hajasema Allahu akbar, yani kutakadam ile, akawa amefanya vitu kama hivi birukunain fi'liyain bila udhur, na akafanya, basi huyu batalat salatuhu, swala yake imebatilika. Batalat salatuhu kwa sababu bila udhuru. Lakini kwa udhuru manake yani hapo hiyo ni mantuku mafhumu kwamba akifanya kwa udhuru hizi nguzo mbili za vitendo zitasameheka. Nguzo za viwili za vitendo julikana katika swala, Kurukuu ni kitendo, kusujudu ni kitendo, kuja itidali ni kitendo. Vile vitendo vile ambazo ni nguzo ndani ya swala, kama unavyojua swala ni ina aqwal wal af'al. Sasa katika aqwal na af'al pia kuna ni sehemu ni nguzo, ni sehemu ni sunna. Kwa hiyo katika zile nguzo za vitendo, kurukuu, kusujudu, kuitadili, zile zote ni nini? Ni nguzo za vitendo. Sasa ikawa wewe umemwacha imamu pasina udhuru, zikapita nguzo mbili za vitendo. Kwa mfano imamu ameenda kurukuu, wewe upo katika kisomo chako cha qiraatul Fatiha, uko katika nguzo unasema ya maneno ambayo ni qiraatul Fatiha. Ikawa bahati mbaya zaidi tena wewe ukawa unashughulika na sura ambayo sura ni sunna katika kusoma katika madhhabu Shafi'i, madhhabu mingine ndio kabisa, lakini katika madhhabu Shafi'i maamuma kusoma sura sio muakada sana, imam ni sunna muakada kama nitakuja kueleza baadaye. Akawa anashughulika na sura, kumbe huku imamu kashaenda kurukuu. Haya, imamu anarudi kuitadil, ile kurukuu ni kitendo kimoja, kuitadil kurudi juu ile ni kitendo cha pili. Sasa akianza kuondoa kwenye kusujudu, maana ushaachwa kwa vitendo hivyo viwili vya nguzo mbili. Sasa pale nataka udiriki uwahi kurukuu ili usiwe umepitwa vitendo viwili vya nguzo mbili za vitendo. Kadhalika kuchelewa, wahi wewe ukamwahi imamu ukaenda za kurukuu ukarudi itidali, imamu bado yuko katika qiraa, hata kwa qiraa chake cha sunna, maana akawa anasoma sura maana inapitikia ile. Mwenyezi Mungu atuhifadhi mara za wasiwasi. Unakuwa kama tayari kitu umekisikia kumbe hujakisikia. Sasa ukasikia Allahu Akbar, ukasikia Sami Allahu liman hamida, kumbe sio imamu, ikakupelekea vile ukafanya kwa kutangulia. Sasa ikiwa umefanya kwa udhuru huo, utasemeka nguzo hizo mbili, zikizidi sala batil. Ikiwa umefanya bila udhuru, basi swala pia ni nini? Ni batil bila kuzidi. Yani hizo ruku mbili tu. Lakini ukiwa umefanya kwa udhuru, kwa kusahau, kwa bahati mbaya, haujui, unapewa nafasi ya nguzo mbili za vitendo viwili. Ndio maana yake. Kwa anasema Sheikh hapa kwamba fa in takhallafa anhu ay ta'akhkhara anhu biruknaini fi'lain au taqaddama alayhi bihima bila udhrin, ikiwa ametangulia au amechelewa kwa vitendo viwili, nguzo mbili za vitendo viwili pasina udhuru, batal salatuhu, na hii itakuja katika maelezo yake vizuri zaidi. Wasunnatu fil mutabaa, sasa hii ni sunna kufanya hivi, wajibu kwamba kila unaposwali umfuate imamu vitendo vyake vyote. Alafu sasa kuna kufuata kwa njia ya sunna, maana fadhila zaidi, ukifanya namna unapata fadhila zaidi. Wasunnatu fil mutabaa, na jambo lilokuwa zuri na sunna lipendezao katika kumfuata imamu, an yataakhara fi'lu al-ma'mumi an fi'li al-imami. Sunna ilikuwa nzuri zaidi kufuata. So saa nyingine imamu akianza Allah duhu, watu washaenda kabisa, hata yeye mwenyewe hajafika kule. Mara nyingi inakuwa ipo namna hii yani. Akianza sami tayari watu washaenda wako juu kabisa. Sasa uzuri inachotakiwa sunna ya mutabaa, yani upate fadhila zaidi, isichanganyike jamani. Sio kumfuata imamu sunna, kumfuata imamu ni wajibu, lakini ile kupata fadhila ya namna gani ile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuswali na masahaba, ile swallu kama raitumuni usalli, kwamba Mtume kwa kuswali na masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kwamba Mtume anamaliza kile kitendo chake chochote katika vitendo, ikiwa ni kauli, ikiwa ni fiili, ndio masahaba nao wanakuja wanafuatisha. Kwa mfano Mtume akisema Allah, asa katika hii nguzo hii tunako wengi sana, mpaka kuna wasiwasi wengine wanaenda pamoja na imam, na mkikutana tu takbira yako takbira ya imam, swala batil, hakuna jamaa, yani aqdi furada. Na ukifanya qasdan swala yenyewe ni batil. Ile kama ufanya hujui itapata fadhila ya peke yake. Watu wabidi watulie kwamba manake imamu anaweza akawa ametia nia ile Allah, anavuta, ana istihdhar huku moyoni anapisha nia. Inaweza katika kwenda akawa amenuia alasiri na nyinyi mnaswalia dhuhuri, akamwa hii bwana hata haijakubalika, anaanza tena Allah. Sasa wewe ile Allah tayari usha Allah akbar, inakuwa ni shida hapa. Mara nyingi sana tunaona sisi kwa sababu ya nini? Ile concept au ufahamu wa kuwahi takbira khalfa al-imam mpaka inakwenda kwa ile dhana kwamba unaenda kuwa pamoja na imam. Mwache kwanza amalize Allahu akbar, na wewe pale pale sasa Allahu akbar, akija kufungua masala mengine, lakini isiwe Allah bado yuko katikati na wewe tayari. Sunna ya mutaba amalize Allahu akbar, na yeye mnakuja Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, mko kwenye rukuu kule kule mpaka isikile hamida, maana atakuwa kashaka sawa, na nyinyi ndio mnatoka chini kule. Hii ndiyo suna bora katika kuwa baina imam na maamuma, ndiyo suna bora katika kufuata, sio kama vile sisi tuna haraka kweli kweli, yani sijui inakuwaje. Mara nyingine unakuta nidhamu inakwenda vizuri. Sasa mpaka baadhi ya walimu zetu wanatupa mbinu, wanatuambia kwamba wewe usiseme ile intikalati mpaka umeshasimama mwenyewe kwanza kuwasaidia maamumini. Lakini tunapoteza suna nyingine. Mtume sallallahu alikuwa hina yantakil, yani pale anapoanza tu kutoka katika nguzo kwenda nguzo nyingine, alikuwa akileta takbira pale au akileta neno lote la intiqal, kwa akinyanyuka samia Allahu liman hamida, mpaka kile akisema hamida ameshalingana sawa sawa. Sasa tunaambiwa kuhusu watu waliokuwa na haraka ili wasikose swala zao kwa uzuri, imam sengine usimame kwanza pap, alafu huko juu apiga samia Allahu liman hamida, yani ile kuokoa na kunusuru ni hikma, lakini sio mahali kwake. Nataka tuwafundishe wenzetu Waislamu kwamba kwenye kufuata ni aula kuwa tunachelewa. Hii ndio sunnatul mutabaa, na sunna ya kufuata an yataakhara, kuchelewa fi'lul ma'mumi, kitendo cha maamuma, an fi'lil imam, kutokana na kitendo cha nani? Cha imam. Wa yataqaddamu ala faraghihi, na atatangulia katika kule kumeza kwake. Kutokana na wakati tutakoma hapa. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kufahamu haya tulioelezana na tuyafanyie kazi ili ipatikane ile inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa sababu swala zinakuja nani? Qad aflahal mu'minun alladhina fi salatihim madha? Fi salatihim khashi'un, fi salatihim khashi'un, kwamba katika swala zao wao wanakuwa na khushu'i. Sasa khushu'i haiwezi kupatikana ukiwa wewe huna ile elimu ya utaratibu wa swala. Ukishakuwa unajua hichi kinakuja hichi, utaratibu wake hivi hivi, ndo inakuja ile khushu'i na hudhur. Ikiwa papara papara tu haiwezi kupatikana hudhur wa khushu'i. Mwenyezi Mungu atujalie minal muflihin, ajue miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Fatiha. Rahim yawmiddin. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din وعلمنا تأويل وتفاسير وارزقنا العمل فيه يا رب العالمين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز الغفار. وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين.